Harmonize leo amemtoa out Zuu ambaye ni mtoto wake, lakini pia na Paula ambaye hivi sasa naye pia ni mtoto wake. Hii ni kubwa kweli kweli, kwani tunafahamu ni siku nyingi zimepita hivi sasa tangu kwa zile story za kwamba Paula pamoja na Harmonize hawako sawa. Tunafahamu kuna issue zilienda hadi mahakamani na vitu vingine vingi sana, lakini huenda hivi sasa mambo ni mazuri na familia hiyo inafurahi, kwani tunaona kabisa Harmonize siku ya leo ametembelea duka la Paula, lakini ukiachana na hivyo akamchukua mwanae ambaye ni Zuu, lakini pia akamchukua Paula ambaye hivi sasa na yeye tunamuita ni mwanae, maana yake mamake na Paula tayari ni mke mtarajiwa wa kwake huyu wa kuitwa Harmonize. Sasa hii inaweza ikawa ni familia ambayo wameamua kuungana na kuweka tofauti zao pembeni kabisa na kuamua kufurahia maisha yao kama tulivyokuwa tunaona mwanzo, na hii sasa ni nafasi kubwa sana kwa familia hii kuendelea katika mazingira mazuri sana. Sasa ukiangalia vizuri hapo Harmonize bwana akamchukua Zuu na kwenda kumnunulia jezi za Yanga. Tunafahamu Harmonize ni shabiki mkubwa sana wa Yanga, lakini pia ameshaimba nyimbo kwa ajili ya Yanga. Sasa huenda bwana mapenzi hayo anahamishia kwa mwanae pia ya kuipenda Yanga. Lakini kizuri zaidi nadhani unaona kabisa hata video hiyo Paula yuko hapo amembeba Zuu. Kweli hii ni furaha. Ukipita kwenye ukurasa wa Harmonize kwenye Insta story ameshare video hizo ambazo unaziona hapo. Hebu niachie maoni yako kupitia hapa hapa Msasa. Tunapatikana YouTube, Facebook pamoja na Twitter kama Msasa Online. Nalikuwa na mimi KEVOOHARD. Cha msingi hakikisha basi umesubscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24. Kumbuka napatikana sehemu ambazo nimekutajia, lakini cha msingi subscribe bana. Bana Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.